First of all, it started with not giving people visas. Visa ndio ujulikane umeingia, umekuja hapa, hiyo akafutilia mbali. Meenda, amefungua mipaka. Our IDs are out for sale. Because about what is happening now with our president is about 2027, nothing else. Hakuna kitu ingine, ni 2027. Wakili wangu, wacha nifikishe hapo. Lakini Kenyans, tumejua mahali tumefinywa. Hakuna mtu hajafinywa na hii serikali. So it is for us to do the right thing. The youth of this country, you are promised jobs, they were not there. When you ask, they want to shoot you on the legs. Wacha nisimamishe rafiki yangu ambaye hakusimama, Kansela Muthoni. Muthoni ni wa kwenu huko Mathioya. Katu hapo wasalimie. Tulijuana na yeye long time ago, 2003. She's the one who was sent by NARC that time to campaign for me as a woman. I appreciate Mr. Kariithi because, like the MC has said, when a woman wants to go for a political position, not many men support. So he was a he for she, and I appreciate him. And may our brother rest in paternal peace, rest with the angels, keep going. The triple A principle is you accept, you adjust to live without him, and then you advance. Nothing stops. Hiyo kazi yangu, he was going to retire. So he was retiring to some business or to some work. Young men, there you are. Mumepangiwa kazi, nyinyi ni kuendelea. Mama, usishuke chini, wacha tutembee, tembeze hii gurudumu mpaka hii mtu atoke, asinishike tena. Wacha sasa nimuite Mheshimiwa wa Deto, ndio utaendesha hiyo kipindi. He's a church elder and he's my MP in Nyeri. By the way, mimi ni kama Kariithi, I was international ama national. Mimi nimezaliwa Nyeri, nimelelewa Gatundu, nimeenda Naivasha. Kwa hivyo this is my MP. Asante sana.
Tumpigie senior wetu Jane makofi, tumpigie makofi. Asante sana.